Warumi sura ya 8, basi naomba tusome. Neno la Mungu linasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu naomba tamka maneno haya. Mstari wa 31 anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Tuseme nini juu ya hayo? Fuatilia tu na utanielewa kwa muda huu mchache ambao Mungu ametupa. Lakini pia sehemu nyingine anasema, mstari ule wa 37 anasema lakini katika mambo yote. Hebu sema mambo yote. Katika mambo hayo yote. Sisikii sauti za washindi mahali hapa. Katika mambo hayo yote. Haleluya. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Kama unaandika asubuhi ya leo, kichwa chetu cha somo ni chepesi sana, inawezekana umekizoea, lakini hiki ndicho Mungu amechagua kwamba atuvushe kupitia hiki siku ya leo. Unaandika, sisi ni zaidi ya washindi. We are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi. Sura hii ya 8 ya kitabu hiki cha Warumi ni sura ya muhimu sana kwenye Biblia, kwa sababu inatoa summary ya vitu vya muhimu ambavyo kama mwamini, kama mtu aliyeokoka unatakiwa uvijue na uviishi na uya experience maisha ya ushindi, kwa sababu kwa kweli maisha ya wokovu ni maisha ya ushindi. Maisha ya wokovu ni maisha ya uhakika. Maisha ya wokovu ni maisha sio ya kubahatisha, sio ya kufikirika, ni maisha ambayo ni ya uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi sio kama kule nje, hatubeti kwamba hivi kweli hivi ndio nimeokoka kondo itakuwaje. Maisha ya wokovu ni maisha ya uhakika kwa sababu ya kile neno ambacho kimesema, lakini kwa sababu ya kile ambacho Yesu amekifanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa sura hii ya 8 iko katika kitabu hiki cha Warumi. Ameandika Mtume Paulo kwa Warumi, na ameandika likiwa kwenye maandalizi ya safari yake ya tatu ya kimisheni. Wakati unakumbuka Paulo wakati anaanza huduma, sura ile ya 13 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati wanaomba pale Antiokia Pisidia, halafu Roho Mtakatifu anajitokeza ndani yao, anawaambia nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi nilo wanawekea mikono, afu wanaanza safari ya utumishi, yeye na Barnaba kwenda kwenye maeneo mbalimbali. Walienda Pisidia, Listra na kwingineko kote Galatia, halafu wakarudi. Safari yake ya pili inaanza sasa, wanaenda Filipi na kwingineko Tesalonike. Sasa wako Korinto, wanajiandaa, wanakusanya changizo kama ambavyo leo mimi nimekuja kuchukua changizo. Sasa wanakusanya changizo ili wapeleke kwa mahitaji yaliyokuwepo Yerusalemu. Anawiwa kwa ajili ya kuwasalimia na kuwatumia ujumbe wa kanisa la Mungu lililoko Rumi. Na hili kanisa hakulianzisha yeye, lakini alikuwa anafanya maandalizi kwa sababu alikuwa anaelekea Rumi kwenye safari yake ya kimisheni na angeweza kufika kwao. Sasa anaandika. Sababu yake kubwa kuandika, kwanza anawaandaa wajue kwamba anatarajia kwenda kule, anamuomba Mungu ampe nafasi ya kwenda kule. Lakini la pili, anawatia moyo hawa watu, maana kanisa lile lilikuwa na Wakristo wa Kiyahudi na wa mataifa. Sasa katikati ya nyakati za dhiki na masumbufu, Hali ya imani yao ilianza kulegalega kiasi kwamba wakaanza kuquestion, wakaanza kutilia shaka wokovu wao. Hivi kweli tumeokoka? Na kama tumeokoka, mbona mambo yako hivi? Kwa sababu walikuwa wakipitia chini ya nyakati za utawala wa mateso. Sasa Paulo anaandika na anawaambia msingi wa kitabu hiki cha Warumi ni mstari ule wa 16 ambao naamini karibia wengi tunaujua, sura ile ya kwanza. Anasema sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa wote waaminio, kwa Wayunani na Wayahudi. Hapo mbele anasema ninawiwa na wote, ninawiwa na Wayahudi, ninawiwa na Wayunani. Kwa anaelezea kwamba nina shauku ya kuja huko kwa sababu mimi kwangu kinachojalisha ni Injili. Uweza huu uletao wokovu uwafikie hata ninyi huko pia. Nipo katika vifungo hivi huku niliko, nimepitia mazingira na nyakati ngumu na nyakati mbalimbali za kihuduma huku nilipo, lakini sionei haya Injili. Hata kama ingebidi kama ni kufa au kuuawa, kwa as long as ni Injili, mimi niko tayari kwa sababu ninawiwa. Sehemu nyingine Paulo anasema ole wangu mimi nisipoihubiri Injili, kwa sababu kwake hicho ndicho kitu kilichokuwa cha thamani katika maisha yake. Alipoitwa akaitika, akapewa ujumbe, Paulo anasema sina kitu kingine ninachoiwa nacho isipokuwa nimzalie Kristo matunda kwa habari njema za injili yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa tunaiona sura ya kwanza kitabu cha Warumi mpaka sura ya 3, Paulo anaeleza jinsi gani ambavyo watu wote wanahitaji hii injili ambayo anawiwa nayo. Amesema sionei haya injili. Alafu anawaambia sura ile ya kwanza na ya pili anazungumza na Wayahudi na Wayunani waliokuwa kwenye lile kanisa, anawaambia jinsi gani kwa Wayahudi wanavyomhitaji Mungu, kwa mataifa wanavyomhitaji Mungu. Anazungumza habari zao kwa sababu Wayahudi kuna namna alikuwa anajisifia kwa sababu sisi tuna Torati, tumetahiriwa, tuna zile ABC za Kiyahudi, sisi angalau tuko kwenye sehemu salama, sio kama hawa wengine. Lakini Paulo anamwambia hapana. Sura ile ya 3 anafika anasema wote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, na sote tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa njia ya imani yetu tunapomwamini Yesu, wote, si Wayahudi, si Wayunani, si wazungu, si Waafrika, si wanene, si wembamba, wote tunaokolewa kwa neema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Paulo anawaambia watu, jamani, matatizo ya huu ulimwengu yanafanana na suluhisho la huu ulimwengu linafanana, ni wokovu. Uwe Myahudi unahitaji wokovu, uwe Myunani unahitaji wokovu. Kwa kipindi kile Myunani walikuwa wanaitwa ni wa mataifa, manake mtu yeyote ambaye sio Myahudi ni kama ambavyo kipindi cha Agano Jipya ilikuja sasa, mtu ambaye sio Myahudi, wale watu wengine wote walikuwa wanaitwa ni wa mataifa kwa sababu hawana torati na vitu kama hivyo. Lakini sisi tunapookoka, kuwa mataifa na kuwa Myahudi si kitu tena, bali kuwa ndani ya Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sura ya 3 mpaka sura ya 5 inaelezea ni kwa namna gani sasa tunapata wokovu, kwamba ni kwa njia ya kuamini tunapata wokovu, na anamtumia Ibrahim kama kielelezo. Sura ile ya 4, jinsi ambavyo Ibrahim aliamini akahesabiwa haki. Na Ibrahimu ukumbuke kwamba alihesabiwa haki hata kabla ya sheria kuanza kuja. Sura ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, alimwamini Mungu. Mungu alipomwambia toka kwenye nchi ya baba zako na uende mpaka nitakapokuonesha, hakujiuliza mara mbili mbili, akamwamini Mungu. Kwenye ile ukisoma anasema hata alipoahidiwa kwamba atapata mtoto katika umri wake wa uzee, mazingira yalikuwa hayashawishi kabisa kwamba anaweza akapata chochote, lakini Biblia inasema Ibrahim hakusita wala hakutia shaka, kwa sababu aliamini kwamba kila Mungu alichokisema Mungu anaweza kukitimiza. Na huo ndio msingi wa ushindi wetu. Usisahau kwamba Mungu anataka tujue kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine anasema ona, huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. Watu wa Mungu, bila shaka unajua kwamba sisi maisha yetu ni maisha ya imani. Maisha ya rohoni, wapendwa, wokovu unatutambulisha katika ulimwengu wa rohoni, kwa sababu wokovu ni jambo la kiroho ambalo tunaliishi hapa duniani. Kwa nje tunaonekana ni watu wa kikawaida, lakini kwa kweli ndani yetu tunaye Mungu aliye mkuu kuliko unavyoweza kufikiria. Sasa ili uweze kumexercise, ili Mungu huyu aliye mkuu aweze kuonekana na matokeo yake yaonekane, kuna kitu kinaitwa imani. Hii imani Biblia inasema inakuja kwa kusikia, na kusikia kwa neno la Kristo. Maana yake unaposikia kitu kingine zaidi isipokuwa neno la Kristo, kuna imani utaijenga, lakini nina wasiwasi kwamba hiyo imani itakupeleka wapi. Imani ya kweli Itakao kupeleka kwenye maisha ya ushindi ndani ya Kristo ni ile uliyoijenga kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sura ya 6 na sura ya 7 anaelezea jinsi ambavyo watu walikuwa wako kwenye sheria, jinsi ambavyo sheria haijaweza kuwasaidia. Wanajivunia wana sheria, wana torati za Musa, lakini bado maisha ni yale yale, maisha ni useless, maisha ni ya dhambi yale yale. Alafu yeye mwenyewe anajitolea kielelezo sura ile ya 7 ukisoma jinsi ambavyo kabla hajakutana na Yesu, ile sura ya 9 kitabu cha Matendo, unajua Yesu anamwambia Paul, Sauli, Sauli, wewe ni kwa nini unaniudhi? Kabla hajakutana na Yesu na aweze kupokea badiliko, anaonesha maisha aliyokuwa anaishi. Alivyokuwa anajitahidi sana kuifuata na kuitii sheria. Mnakumbuka alikuwa Yesu alikutana naye kwa njiani kwenda kuwaua wa Kristo huko Dameski. Sasa anasema niliishi haya nikiwa nina practice ufarisayo wangu na mimi nikionekana mtu wa dini kweli kweli, lakini haikunifaidia kitu. Lakini anasema mstari ule wa 25 wa sura ile ya 7 anamalizia anasema ashukuriwe Mungu kwa kuwa kwa Roho wake amenipa uzima ambao kwa huo ninatembea. Halafu sasa sura ya 8 ambayo ndio kitovu cha ujumbe wetu wa leo inaelezea sasa maisha yanavyokuwa tunapokuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inatutambulisha kuingia ndani ya Kristo. Sasa hatua za maisha ya mtu anayekuwa ndani ya Kristo ni maisha namna gani? Anaanza mstari wa kwanza anasema sasa basi. Manake hayo yote aliyozungumza huko nyuma, uwe Myahudi uwe Myunani, nyote mnatakiwa muamini Yesu. Na suluhisho lenu ni kumwamini Yesu. Unapokea wokovu. Ukishapokea wokovu unatakiwa sasa ujue kwamba wokovu uliopokea maana yake ni nini. Umehesabiwa haki, unaweza ukasimama mbele za Mungu muda wowote, wakati wowote. Mchungaji hapa ametangaza kwamba jamani, hata tukimaliza maombi hapa, tenga muda wako hata usiku, mtafute Bwana. Kwa nini umtafute Bwana hata usiku? Kwa sababu tumehesabiwa haki tunapookoka. Maana yake tunaweza tukasimama mbele za Mungu muda wowote ule. Hatuhitaji ruhusa ya mtu fulani kwenda mbele za Mungu, kwa sababu tunapookoka Mungu anatupa hiyo access moja kwa moja ya kukikabili kiti chake cha enzi. Sasa tunapoenda, Paulo anasema sasa kwa sababu ya hayo yote, haya mambo yote kuyajumlisha kwa pamoja yanatufanya, mstari ule wa kwanza anasema hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu kuna sheria ya dhambi na mauti imeishiwa nguvu, imekuwa overtaken na sheria ya Roho wa uzima. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kuna faida nyingi za kuwa ndani ya Kristo ambazo kwa kweli hizo ndizo kichocheo cha ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi hatuwezi kuwa na maisha ya ushindi. Hakuna kitu tunaweza kutengeneza kwenye haya maisha kikatugarantii ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye kipindi cha kampeni za watu wananadi sera zao kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Watu wanatumia resources zao, lakini hakuna mwenye uhakika kwamba mimi ndo nitashinda. Mtu angekuwa na uhakika hata asingepiga kampeni. Sana najua atashinda. Hata yule ambaye ameongoza miaka mingi bado anapiga kampeni na anatumia gharama kwa sababu hana huo uhakika. Lakini Biblia inatuambia na inatuhakikishia sisi kwamba tunapokuwa ndani ya Kristo tumehakikishiwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua kama unaelewa mpendwa maana ya kuwa ndani ya Kristo. Kama ungelijua hilo, ndiyo chanzo cha ushindi wako. Kwa nini Mungu anatuletea hili neno majira kama haya? Kwa sababu tunaishi kwenye majira ambayo watu wameokoka ndio, lakini wana hofu. Wana hofu ya kila kitu, hofu ya kila kitu. Hofu atakula nini? Hofu mwanae atasomaje? Hofu atasafirije? Hofu atalalaje? Kikipiga tu hata kama yani kitokea labda imepiga hata jiwe kwenye bati usiku, labda tuseme ni embe limedondoka. Ameshasahau kama nyumbani kwake ana mti wa mwembe, anaanza kuogopa sijui ni nini kimetokea. Hofu imejaa kila pande kwa sababu dunia ndicho kitu ambacho imekiportray. Unajua palipo na hofu ni rahisi kuwatawala watu. Hata dhambi inatutawala kwa sababu tunaiogopa kuliko kawaida. Mtu anaogopa, hivi nikifanya hivi nitakuwa nimetenda dhambi. Unaona maswali. Hivi hiki ni dhambi. Ukisikia mtu yani kila hivi hiki ni dhambi, huyo mtu anaiogopa dhambi kiasi kwamba, na Biblia sehemu nyingine inafikiri kwenye Ayubu kwamba kile unachokiogopa mara nyingi kinakupata. Lakini Mungu anakutaka ujue thamani ya maisha ndani ya Kristo jinsi yalivyo, ili ya kumotivate kutoka kwenye hiyo hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa ndani ya Kristo, sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka 13 tunaona kwamba hatuna hukumu, hatuna hatia kwa sababu tumehesabiwa haki. Lakini pia hatuko chini ya bondage, hatuko chini ya utumwa wote ule kwa sababu Kristo ametuweka huru. Sasa Ili tuweze kuishi ukweli, lazima tuziambie akili zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yetu inasema vita vyetu viko nini? Kwenye ile sura ya pili, sura ya 10 mstari wa 3 na 5, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto, anasema sisi hatupigani vita kwa jinsi ya mwili. Vita vyetu viko wapi? Anasema tunatakiwa tupingane na hila na kila fikra zinazoinuka juu ya elimu ya Kristo. Vita zetu sisi ziko kwenye fikra zetu na kwenye akili zetu. Tunapookoka, unajua wakati mwingine mimi natamani labda ingetokea, labda kungetokea. So sisi tukiongoza sala ya toba ndio imetoka hivyo, unajua. Yaani ndio umeshaokoka. Sasa kwa sababu hakuna kitu kinachotokea yani kama labda kuna kitu labda kifunge, yani hakuna mechanism yoyote inayotokea pale, watu wengi wanajikuta wamebaki pale pale. Hivi kweli nimeokoka? Nakumbuka tulikuwa Tabora kwenye mkutano wa injili mmoja, nikakutana na dada mmoja mdogo kweli, ana watoto watatu na kila mtoto ana baba yake. Lakini sosi nilivyokaa naye kujua ni nini kimepelekea huko, alipopata mtoto wa kwanza alipata neema kusikia injili akaokoka. Alipookoka akakaa kanisani siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ndani yake akawa anapata ile sauti, wewe kweli ndo akuokoka? Wewe. Wewe. Eti na kwaya unaimba, yule mtoto baba yake yuko wapi? Waliokoka wako kama wewe. Akajikuta amekosa nguvu kabisa, akajiona hawezi kuokoka, akarudi nyuma. Aliporudi nyuma kapata ya pili, baba mwingine. Kaenda kaenda akarudi tena. Akajikuta kila akikumbushwa, kila akihubiriwa jinsi ambavyo anaonekana hajaokoka, anaonekana hafai, anarudi nyuma, anakubali hiyo ripoti, anarudi nyuma tena, anaanguka. Na kwa kweli wengi walio kanisani tuna hiyo changamoto. Kuna yani, watu hatuna uhakika na wokovu wetu. Wapendwa, wokovu ni kitu cha uhakika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sura hii ya 8 mstari wa 16 anasema Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Sasa akishuhudia ndani yetu, maana yake hili litakuwa litupe ushindi. Wewe utachagua sasa usikilize sauti ya nani? Kwa sababu Biblia inasema anayeamini anafanyaje? Anayekiri kwa kinywa chake na kuamini kama Yesu Kristo ni Bwana, huyo mtu amefanyaje? Ameokoka. Sasa kama umefanya hicho kitendo, utachagua sasa umsikilize adui akurudishe nyuma au umsikilize Roho wa Bwana upige hatua uende mbele. Kwa sababu ndo hapa hii sura anasema kuna sheria ya roho ya mauti, ya sheria ya roho ya dhambi na mauti, I mean sheria ya dhambi na mauti na sheria ya roho wa uzima. Sehemu nyingine anasema kwenye Wagalatia, anasema mkiufuata mwili mnataka kufa, kwa sababu mwili utaleta demandi zake tu, utakuonesha jinsi ambavyo unapoteza muda. Wewe kila siku unaenda kanisani, maombi gani? Unapoteza muda. Wenzio unaona wanatafuta hela huko, atakuhubiria. Sasa swali langu lipo, unasikiliza injili ya mtume nani? Mtume shetani au? Kwa sababu atakuhubiria kila mara tu, atakuonesha jinsi ambavyo umechelewa. Lakini Biblia inasema kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu kule aliko. Bwana Yesu asifiwe. Ukiyatafakari hayo, sehemu nyingine anasema ni Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 8, anasema jamani, yoyote aliyo yastaha, yoyote aliyo na utu wema ndani yake, yoyote aliyo mema, ikiwa kuna wema wowote katika hilo jambo, hilo ndilo Biblia imekuruhusu wewe ulitafakari. Nje ya hilo ni uongo. Kwa sababu mwisho wa siku, wapendwa, usisahau kwamba tunatendea kazi yale tuliyotafakari. Maisha yetu sisi na hatua zetu za kila siku ni mkusanyiko wa yale mambo ambayo tuliyatafakari, tukayaruhusu sasa tuyafanyie kazi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa lazima uwe makini unaruhusu nini kitoke nje. Biblia inasema sio kinachoingia kinachomtia mtu najisi, bali kinachotoka. Kwa sababu kinachotoka kimeruhusiwa. Ndio maana nasema hakuna kitu kinaitwa dhambi ya bahati mbaya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Utanisamehe kama nimesema kitu kibaya, lakini hakuna kitu kinaitwa dhambi ya bahati mbaya. Kwa sababu ili kionekane kwamba ni dhambi nje, kilishakuwa wazo ndani. Lile wazo lilipokuja, wewe uliyeokoka, nina uhakika kwa asilimia zote na Roho Mtakatifu ananishuhudia ndani yangu kwamba hakuna kitu kitatokea kwa mwana wa Mungu Roho Mtakatifu hatasema. Biblia inasema analia Aba ndani yetu. Anaongea kwa upendo, anaongea kwa kutuonesha jinsi gani ambavyo Mungu anatutamani kiasi ambacho anashindwa kueleza. Atasema. Lakini sasa utasikiliza ripoti ya nane? Ndio hapo swali linakuja, na Mungu atusaidie sana, kwa sababu ushindi wetu umepotelea hapo, kwa sababu akili zetu tumeziacha zisikilize ripoti nyingine na tumeacha kusikiliza ripoti ya sheria ya Roho wa uzima.
Na kwa sababu hiyo tumeukosa huo ushindi ambao Mungu analeta habari hizi asubuhi ya leo kwamba tazama, hapana, hakukusudia uishi hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushindi katika Kristo Yesu wa kila kitu. Ushindi juu ya dhambi, ushindi juu ya madeni. Siku hizi madeni mengi mengi yako kanisani. Kuna ushindi juu ya kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Na kwa sababu Kristo yuko ndani yetu, tumesoma ile mistari, hakuna kitu kilicho juu yetu kama Kristo yuko ndani yetu. Lakini sasa tunafikaje huko? Lazima tukubali sheria ya Roho wa uzima itawale. Sheria ya dhambi na mauti tusisikilize, kwa sababu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama wale ambao wana uzoefu na waliozaliwa maeneo ya maji kwenye maziwa na mito na nini. Ikitokea labda kuna ajali ya mtu amezama, kama kuna mara nyingi cha kwanza wanachokifanya wanatafuta kitu ambacho huyu mtu akikishika ana uhakika kurudi juu akaelea. Kwa utakuta ndio maana kwenye meli utakuta kuna hayo life jacket, au unakuta kuna mechanism za supporting za vile vifaa ambavyo mtu akishika tu, au kuna yale kuna maboya ya aina nyingi nyingi. Ni nini maana yake? Kwamba mtu kumbe anaweza akawa salama hata katikati ya dhoruba ikiwa ana mechanism ya kumfanya awe salama. Kwa hata katikati ya ulimwengu huu uliochafuka, ulioharibika kwa namna yote ile, kuna uwezekano mtu akawa salama akiwa ndani ya Kristo. Kwa sababu ikiwa tu ataifuata sheria ya Roho wa uzima, akafanya kila ambacho neno la Mungu limesema, kwa kuwa wewe sasa umefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakari yaliyo juu. Akaamua kufanya hiyo kazi ya kuyatafakari yaliyo juu, kwani utapungukiwa nini ukiyatafakari yaliyo juu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utakuwa shuhuda pamoja na mimi kwamba unapoianzaga siku, wakati mwingine inakuelezea siku itaishaje. Wakati mwingine mimi nalazimika kabla sijatoka kitandani nijikumbushe kwamba mimi nimesamehewa, mimi nimeokolewa, mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Anasema hivyo kwenye Waefeso. Najitamkia kila ambacho neno la Mungu limesema kwa habari yangu, kwa sababu sisi tuliookoka ndio warithi wa ahadi zote za Mungu, na Mungu amesema neno lake halitarudi bure. Mungu amesema ni mwaminifu wa ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukilitafakari neno la Mungu, ndio maana imani inakuja kwenye kujengwa katika neno la Mungu. Ndio maana mimi swali langu kwako ni wewe na neno la Mungu mna uhusiano kiasi gani? Kwa sababu nje ya hapo, siku hizi kuna taarifa nyingi sana jamani. Mimi labda sijui kwenu. Utafungua tu simu utakutana na taarifa. Ukienda Facebook utakutana na taarifa. Instagram ndo, TikTok ndo ilishanishindaga hii. Kuna taarifa nyingi. Na zote zinaingia, na zote zinaingia, na usisahau kwamba kila taarifa inakujengea imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishasikia bwana, unajua uchumi wa dunia ni mgumu, tayari umeshakujengea imani ndani yako, si umepata taarifa. Lakini wewe mtu wa Mungu, Biblia inatuambiaje sisi watu wa imani? Tunafanyaje? Tunayatamka yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Sisi tunaangalia kwa tunaishi kwa kuangalia pattern za ule ulimwengu usioonekana, kwa sababu ule ulimwengu usioonekana unadumu milele kuliko huu unaoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanatishwa na kuangalia pattern za ulimwengu huu mara nyingi wameishia kwenye hofu, na wengine wamelazimika hata kucompromise imani yao kwa sababu kuna mahitaji ya ulimwengu huu unaoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye setting ya wanafunzi hapa, mnamaliza tupa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, rafiki yako yule kwa roommate wako na tayari ana gari na kazi, wewe bado unazunguka na bahasha. Tayari pressure ya ulimwengu unaoonekana inakuwa kubwa, unasahau kwamba wewe standard zako ni za ulimwengu usioonekana, kwa sababu kule ni mambo yanayodumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikuta uko tayari kucompromise, kufanya chochote angalau na wewe uendane na standard za ulimwengu huu. Ndio maana ni muhimu kuzigeuza fikra zetu kujua hilo. Sasa Paulo ameelezea haya yote, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu yule aliyemfufua Kristo, jinsi ambavyo anakaa ndani ya waamini, anazungumza na hao watu wa kanisa la Rumi ili wajue thamani ya kitu walichokibeba. Hapo anaambia sasa, kwa mjumuisho, kwa sababu mna huyo Roho wa Mungu, kwa sababu mna sheria ya Roho wa uzima ndani yenu, kwa sababu hiyo sasa ndio tunakuja ule mstari wa 31 kwamba je, ni nani atakayekuwa juu yenu? Wewe ambaye umesamehewa dhambi, wewe ambaye Kristo amekufa kwa ajili yako, wewe ambaye, kwa sababu wapendwa, tutakubaliana kwamba hakuna kazi ngumu hapa duniani kama kazi ya kuokoa. Hello? Au kuna mwanadamu angeweza kumwokoa mwanadamu mwingine? Kwa sababu standard zilizokuwa zinahitajika ili mtu apate wokovu zilikuwa ni ngumu sana. Na ndio maana Mungu Akaamua amwachilie mwanawe pekee. The best, sadaka kubwa kuliko zote duniani kwa kutolewa, ili kusudi anipate mimi, akupate wewe. Sasa kama Mungu anaweza kufanya kitu cha namna hii cha thamani ya juu kuliko thamani zote, kwa nini tuanze kuhangaika kiasi kwamba cha kuweza kuzitia imani zetu kwenye mashaka kwa sababu ya vitu vingine vidogo vidogo? Kwamba Mungu amtoe mwanawe wa pekee halafu ashindwe kukupa wewe ada ya chuo, ashindwe kukupa wewe kodi ya nyumba. Maana ndivyo unavyosema, unapojitabisha kiasi cha kutafuta namna ya kumsaidia Mungu, ya kutafuta namna kumsaidia Mungu. Unajua kuna watu wanatafuta namna ya kumsaidia Mungu ili awasaidie, kwamba Mungu nafikiri hapa, ngoja nikusaidie Mungu. Wanatafuta mechanism mpaka ufike huko. Manake umeona kwamba Mungu kuna namna hafiti kwenye hilo. Kuna namna kwenye hilo, uwezo wa Mungu ni mdogo katika hilo. Mungu wetu atusaidie sana. Jina Bwana Yesu libarikiwe. Anasemaje? Tuseme nini juu ya hayo? Na tamani tuangalie mambo matatu kwa haraka haraka hapa ambayo ni msingi wa ushindi wetu. Usisahau sisi ni zaidi ya washindi. Hebu mwambie jina yako kwamba sisi ni zaidi ya washindi. We are more than conquerors. Tunashinda. Tumeshinda nini? Ile neno zaidi ya washindi, lugha yake ya asili kabisa katika Kigiriki imetumia maneno mawili, hyper nikomen. Hyper maana yake ni juu. Kama kuna wataalamu wa afya ataniambia, kuna watu wa afya hapa? Hello. Hyper ni nini? Unasikia sweet pressure juu. Hyper maana yake ni kitu ambacho kiko juu. Tafsiri ya hyper hii kwa asili yake ya Kigiriki ni kuwa juu, ni kuwa juu ya, au ni kuwa zaidi ya, au ni kupita kiasi. Maana yake ni hali ya kushinda kwa viwango vya hali ya juu sana. Mtu aliyeokoka ni mtu ambaye ana ushindi wa hali ya juu sana. Lakini asipoujua, ndipo lile andiko la kwenye Wagalatia sura ile 4 mstari wa kwanza litatimia kwako. Biblia inasemaje? Mrithi anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa, japokuwa ni bwana wa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unampenda mwanao kiasi cha kutosha, umeandika kila kitu kwamba bwana atarithi huyu, halafu unaacha tu mwanao wa miaka mitatu kama mwanangu Adriel, kwamba bwana atajua mwenyewe ataendaje ofisini, atajua mwenyewe atafanyaje hivi, mimi nimeshampa. Ndio vitu vimeharibika hivyo. Ndio ni mrithi, lakini kama hana uwezo, hana tofauti na mtumwa. Hasa unapokuwa ni mlishi, Biblia inasema wewe unashinda zaidi ya kushinda, lakini usipojua kwamba uko kwenye hiyo position, uko kwenye hiyo mamlaka, utaishi tu mtu wa kuonewa, utaishi tu mtu wa kulalamika, utaishi tu mtu wa kuona kwamba kwa kweli hali yako ni ya duni, ni ya namna hii. Lakini kwa kweli Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbushwa habari za Gideon. Mnamkumbuka Gideon? Amejificha kula na pula ngano za babake, anapata salamu ya malaika, salamu wewe shujaa. Gideon anabidi ageuka angalie, kwani kuna nani mwingine? Mbona kama niko peke yangu? Anaona kumbe yuko peke yake, akajua kabisa ile ni salamu ya kwake. Lakini sasa ikabidi ajipange namna ya kuipangua, kwa sababu huyu anayemuita kwamba ni shujaa, yeye hauoni huo ushujaa. Mimi ni mtoto mdogo kwenye familia yetu ya mzee Manase. Tazama Wamidiani wameinuka juu yetu, kila tukilima tu mavuno akikomaa wanakuja wanavuna. Hata huu hiki kidogo tumekichukua, nimekuja kujificha huko angalau tupate chakula. Unanihitaji mimi shujaa? Habari njema ni kwamba yule malaika hata kusikiliza habari stori za Gideon, aliongeza hatua pili akasema, enenda kwa uwezo wako huo. Wakati anajiona ni dhaifu, Mungu amemwona ni shujaa, na Mungu hakusikiliza stori zake, akamwambia mimi nakutuma kwa sababu ya ule ushujaa ninaojua uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye hii Warumi anasema viumbe vyote vinaugua kwa shauku kubwa, kwa sababu vinasubiri wana wa Mungu wadhihirike. Kwa sababu dhambi ilipoingia ulimwenguni sio tu kwamba limwathiri mwanadamu, lakini iliathiri uumbaji wote. Na mwenye access ya kuleta uhuru wa kila kiumbe ni mwanadamu. Sasa ni mwanadamu yupi? Biblia imemuelezea kabisa, ambaye anaitwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nani? Ni mimi na wewe. Jina Bwana Yesu libarikiwe. Mungu atusaidie sana. Sasa Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi. Tumeshinda nini? Jambo la kwanza, sisi tumeshinda kila aina ya upinzani. Mstari ule 31, ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Kwa hiyo Mungu yuko upande wetu, maana yake tuna ushindi juu ya kila kitu. Kwa sababu huyu Mungu ambaye yuko upande wetu ndiye yule Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu watu wa Mungu. Ndiye yule Mungu ambaye alisimamisha jua kwa neno la Joshua.
Ndiye yule Mungu ambaye aligawanya ile mto Yordan. Ndiye yule Mungu ambaye alituliza ile dhoruba wakati wanasafiri, aliyemsaidia Petro alipokuwa anataka kuzama. Huyu Mungu Biblia inasema yuko upande wetu. Halo, kuna watu wameokoka humu ndani? Kama yupo aliyeokoka tupungiane mkono. Kama hujaokoka usinyoshe tu na uwe na amani. Ila kama umeokoka tupungiane mkono wapendwa. Neno la Mungu linasema Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Jamani, unajua Mungu hakuna Mungu toleo la pili, eh? Yeye yule yule jana, leo na hata milele. Aliyegawanya bahari ya Shamu, aliyesimamisha jua, yoyote yale yote unayojua ni yule yule, hajabadilika. Ndio maana sifa yake Biblia inasema yeye ni immutable God, habadiliki. Ndio maana tunaweza tukamtegemea. Wanadamu wanaweza kubadilika hata akasahau kama amekuahidi kitu, lakini yeye habadiliki. Ndio maana ni wa kutegemea. Sasa Biblia inasema yeye yuko upande wako. My God. Nani anajua kama Mungu yuko upande wake? Hivi kama Mungu yuko upande wako kweli, kuna pepo la kukutisha mpaka usilale usingizi? Kwa sababu kufanya hivyo maana yake yani wewe na Mungu hamna nguvu kwenye hilo pepo. Wewe na Mungu, huu uchumi ulivyo, wewe na Mungu hamna nguvu kwenye habari za huu uchumi. Yaani Mungu hawezi kufanya chochote kwenye habari ya huu uchumi. Lakini neno la Mungu linasema asubuhi ya leo Mungu yuko upande wako. Kwa unashinda upinzani wa aina yoyote, sio kwa sababu ya nguvu zako mpendwa, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Ulipochagua kuokoka, ulichagua kumruhusu Mungu awe upande wako. Na kama Mungu yuko upande wako, hakuna kitakachosimama juu yako, kwa sababu hiyo ni ahadi ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia tunashinda nini? Biblia inasema sisi ni washindi na tunashinda zaidi ya kushinda. Tunashinda nini? Jambo la pili, tunashinda uhitaji, inadequacy. Mstari wa 32 anasemaje? Mstari wa 32, kama Mungu hakumwachilia mwanae wa pekee Yesu, alimtoa. Alafu pale anasema kuna kitu nakipenda sana pale, anasema je, Mungu atashindwa kutoa, atashindwa kuwakirimia mambo haya yote? Kwa kama Mungu aliweza kumtoa Yesu Kristo kwa ajili yako, uwe na uhakika kwamba hakuna kitu ambacho hawezi kukupa. Kwa sababu kitu cha thamani ya juu kabisa ambacho kama asingeweza kutoa ilikuwa ni mwanae, lakini alimtoa kwa ajili yako. Hivyo wapendwa, una taarifa kama watu wote duniani wangekuwa wameokoka, yeti wewe hujaokoka, Yesu angekufa kwa ajili yako peke yako. Fikiria huo upendo. Sasa anasema kama hakumwachilia mwanae Yesu Kristo, atashindwaje kukukirimia yote unayohitaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu yako ni ya nini? Ndio maana Yesu akamwambia wakati anafundisha wanafunzi wake pale kwenye hotuba ya Mlimani sura ya 6, Mathayo anasema jamani, msisumbuke mtakula nini, mtavaa nini, mtafanyaje, mtalalaje, kwa sababu hata wa mataifa wanasumbuka na hayo. Ninyi mnaweza mkafanya kilicho bora zaidi. Hebu utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, alafu muone haya mengine atakavyokuja kama nini? Kama bonus. Lakini tunahangaika na haya ambayo ni bonus, tumeacha cha kwanza kwa sababu ni ripoti ya haya. So ukiangalia kwa kweli, kila mtu akiamka asubuhi anahangaika na haya na haya na haya, anapoteza. Mungu atusaidie sana kukumbuka kwamba yeye ndiye aliyewalisha wale maelfu, yeye ndiye aliyemlisha yule mjane wa Sarepta, yeye ndiye aliyewalisha watu wengi. Kwa habari ya provision kwa Mungu ni uhakika. So kwanza yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anapokea ushindi asubuhi ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini jambo la tatu, tunashinda nini? Tumeshinda nini? Maana sisi ni zaidi ya washindi. Tumeshinda nini? Tumeshinda hofu. Mwambie jirani yako hofu. Mstari wa 33 anasemaje? Anasema ni nani atakayesimama kinyume chetu? Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametuhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii hofu ndio inatufanya tunarudi kwenye dhambi zile zile. Tumetubu leo, kesho kutwa tunarudi kule kule, kwa sababu hatuna uhakika kama tumeokoka au hatujaokoka. Lakini unapomwamini Yesu, Biblia inasema wewe umehesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umehesabiwa haki, shetani atakapokuambia wakuokoka hafanani na wewe, mwambie a, kwa kweli hafanani na mimi, lakini ndani ya Kristo ninaishi. Kwa sababu ni nani kwa uwezo wake anaweza kujiokoa? Hayupo. Tunapokea hiyo neema ndani ya Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa tunashinda hofu tunapojua kwamba Kristo ametuhesabia haki. Naona hivi, unajua maana kuhesabiwa haki mpendwa? Kuhesabiwa haki maana yake unapewa access ya kusimama mbele za Mungu bila hatia yoyote ile. Yaani kama uko mahakamani hafu hakimu anakuambia sawa, ndiyo wameleta haya mashtaka, lakini mimi kwa mamlaka nilionao ninatangaza kwamba wewe uko huru. Sasa Mungu akikutangazia uko huru wewe, kwa nini shetani akudanganye kwamba hauko huru? Kati ya Mungu na shetani nani amekuweka huru? Jamani mnijibu, nani amekuweka huru?
Na sasa kwa nini umsikilize shetani akwambie wewe hata hujaokoka, alafu kweli ujione kweli kama hujaokoka, alafu narudi nyuma kule tena unaanza kutafuta namna gani? Kwa sababu kuna watu wanahudhuria kwenye maombi mchungaji, wanaomba si kutoka kwenye base ya ushindi walionao, wanaomba kwa sababu wana hofu. Ukiwaambia tutubu jamani, yani anatubu, yani ile toba sio ile toba yani kabisa kwamba unajua kabisa anashukuru kazi ya Yesu iliyofanyika msalabani. Sio ile toba anajua kwamba kuna thamani ya damu ya Yesu imeyasafisha maisha yangu na inaendelea kuyatakasa. Ni toba kuonyesha kabisa kwamba ikiwezekana angepewa ruhusa hata kujikatakana na wembe aoneshe jinsi gani kwamba Mungu hajamsamehe, angefanya hivyo. Lakini wapendwa, tunapomwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukageuza mawazo yetu na tumaini letu tukaliweka kwake, tumehesabiwa haki. Haijalishi ulikuwa na kosa au dhambi za namna gani, ukianzia hapo kujua kwamba sasa niko huru, kuanzia hapa utaishi maisha ya uhuru. Lakini ukirudi pale pale, na hivi kweli mimi, utaanguka kesho kutwa dhambi ile ile, kwa sababu kuna taarifa bado. Kwa sababu mtu unapompa jacket ile la kumuokoa kwenye maji, si kwamba umemtoa kwenye maji, bado yuko kwenye maji. Tuko kwenye huu mwili wa mauti wapendwa, lakini tuna wokovu unatupa kitu kinaitwa sheria ya Roho wa uzima. Inatupa uwezo wa kuyatafakari yaliyo juu, na hayo mambo tunayajua kwa sababu neno la Mungu limetupa. Tafakari nini? Utu wema, tunda la Roho. Yaani utafakari tunda la Roho afu mtende dhambi Mungu. Lakini ukitafakari jinsi ambavyo namna fulani alivyofanikiwa na utakayofanikiwa wewe badala yake, chuki itaingia, utafanya kilicho kiovu. Kwa tumeshinda hofu. Lakini tumeshinda, yes, tumeshinda nini? Tunasema hatia, eh? Jamani, Kristo yuko upande wetu. Biblia inasema mpaka sasa hivi ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea tuendelee kuimarika mpaka siku ile ya mwisho atakapokuja kutuchukua. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila siku Biblia inasema jamani, yule mwenye Bwana aendelee kujitakasa, kwa sababu analo tarajio kwamba kuna siku atakuja kunichukua na yeye ameenda kuniandalia. Sasa hayo mambo yanatufanya tuishi maisha ya ushindi, si kwa sababu dunia iko kimya, si kwa sababu tumejitenga tuko mbali na dunia. Katikati ya dunia hii tunajua kwamba sisi hatumo miongoni mwa wasitao. Sisi hatumo miongoni mwa wenye mashaka, kwa sababu aliyetuokoa ni Mungu aliyeziumba hizi mbingu na nchi. Aliyetuitia mbingu ni Mungu mwenyewe, kwa sababu anao huo uwezo, aliprove kwa kumtoa mwanae. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Tunayashinda maisha. Maisha yetu ni bora. Maisha ambayo Kristo ametupa ni bora kuliko maisha mengine yote tunaweza kufananisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekula ujala, it's fine, lakini una uzima wa milele. Hivi hilo halitoshi tu kukufanya uamke asubuhi una tabasamu la kutosha kwamba una uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, ni kitu gani utakipata hapa duniani kikupe thamani ya uzima wa milele? Unajua kuna wale wahubiri wengine hawaelekeleki. Kuna mmoja juzi juzi akajidhihirisha kwamba mimi kwa kweli kwa habari ya kwenda mbinguni, hata Kristo akija akasema niende sasa hivi, siko tayari. Kwanza nina mambo ya muhimu sana, kuna fedha nahitaji niipate ya kutosha. Unajua kabisa kwamba hili lilikuwa ni bomu. Lakini niambie, huu ulimwengu, Paulo anasema mimi kwa kweli kwanza kwenda kuona kuishi naye kwangu ni faida zaidi na natamani itokee. Lakini ngoja niendelee kuwepo duniani kwa ajili yenu wa Filipi. Lakini kama kwa mimi, jamani, watu wa Mungu, tuna uzima milele. Tuna uzima milele wapendwa. Nasema tuna uzima, kama umesahau na kukumbusha tena, tuna uzima milele. Na uzima milele ni bora kuliko chochote. Ndio maana anasema kwenye Injili kule, jamani, kama kuna namna yoyote ile utafanya, hata ukiwezekana ukate mkono ili mradi uende kule, fanya hivyo, kwa sababu uzima milele ni bora kuliko kingine chochote kile. Hivyo wapendwa, mnajua tutaishi miaka mingi kule kuliko hapa. Have you ever imagined miaka 1000 kwanza pamoja na Bwana hapa duniani? Baada ya hapo ndio unaenda sasa kwenye ule utele wa milele. Tukijitahidi sana hapa, mtu akishapata miaka 70 ananyenyekea kweli, anaonekana ni mzee wa heshima. Lakini nakumbuka kipindi cha akina Metusela na akina Enoch na kina nani? Yaani mtu wa miaka 100 ndio alikuwa anatoka kwenye chuchu, yani alikuwa ananyonya miaka 100. Walikuwa wanaishi mpaka miaka 900 huko. Mungu ataturudisha kwenye huo utele. Lakini ni nini? Biblia inasema mwenye kuvumilia mpaka mwisho ataokoka. Naomba tusimame. Haya mashetele mazai. Sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Tafsiri yake ile tunasema kwamba tumezidi kuwa washindi. Tumeushinda ushindi kwa kiwango cha juu sana. Tunapokuwa ndani ya Kristo tunao ushindi. My God.
Zaburi ile ya 8 mstari wa nafikiri wa 4 mpaka wa 6 anasema hawa watu hawajui kama ni miungu, kwa hiyo hawaelewi. Kwa sababu hiyo wamejikuta tu wamekufa kama wanadamu wa kawaida. Lakini kwa kweli mwanadamu aliye na Kristo ndani yake, my God, huyo mtu ambaye ndani yake ana Kristo, huyo mtu ana ushindi ambao ulimwengu unatarajia, unatamani udhihirike. Sasa unadhihirikaje? Lazima uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unashinda kwa sababu una Mungu upande wako. Wewe unashinda kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Wewe unashinda kwa sababu wewe una uhakika wa kupata kila kitu kwa sababu Mungu aliyekuokoa alitoa gharama, alitoa kitu cha thamani kubwa kuliko thamani nyingine yote duniani. Kwa kama aliweza kufanya hivyo, yani kuna wazazi hapa nafikiri tutakubaliana mimi kwamba kama kuna mtoto umemfanyia kitu ambacho alikuwa hatarajii kama ungemfanyia, kuna vingine by default atajua kabisa, hiki baba atafanya. Kwa sababu umeprove beyond doubt kwamba wewe anaweza kukutegemea. Wapendwa, Mungu wetu ni wa kutumainiwa. Mungu wetu ni wa kutegemewa. Mimi sijajua hofu yako ni ya nini mpaka sasa hivi. Yaani sijajua, labda uniambie. Lakini kama umeokoka, hauna sababu ya kuogopa. Kwa sababu tunao ujasiri huo kwamba Yesu yupo. Mungu yuko upande wetu. Hatutakosa. Mungu hatakosa kutukirimia mambo yote hayo kwa sababu alishamtoa mwanae zawadi, kitu cha thamani kwa vitu vingine vyote. Tunavyohitaji vingine ni vitu vya kawaida: kula, kulala, kuendesha gari, kupata ada ya watoto. Yaani hivyo kabisa ndio vikugombanisha na Mungu, umuone kama vile Mungu yuko mbali, Mungu hakusikilizi. Kupata kazi kweli? Hapana, hapana, hapana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Natamani kuona watu wanaoiamsha mioyo yao na kujikumbusha kwamba Mungu yuko upande wangu, hakuna kitakachosimama juu yangu. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, hata ile maombi tunapokuwa tunaomba ile maombi ya vita, hatupigani. Maana kuna watu wanaomba wanaona kabisa hii inatoka kwenye hofu, hii sio ile ya uhakika kwamba anajua anashinda. Tunapoomba maombi tujue kabisa kwamba tunaomba kutoka kwenye pointi ya ushindi, kwa sababu sisi tumeshinda. Sababu inayotusababisha tusiaone na tuogope na tuchelewe kwa sababu sisi tunataka vitu vinavyoonekana, na maisha ya imani, wapendwa, ni maisha yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa kitu kinaitwa faith, tumepewa kitu kinaitwa imani. Imani ni nini? Ni currency. Haleluya. Unaweza kwenda dukani kununua soda kama huna shilingi 1000? Huwezi, ndio hivyo? Utaziona soda zile pale, lakini kama hauna 1000 hautanunua. Imani ni fedha ya kununua kitu chochote kutoka kwa Mungu. Nimesema kitu chochote. Ndio maana Biblia pale amesema kama alimtoa Yesu hatashindwa kukupa chochote. Wewe muamini. Wewe muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani inatutaka tuone rohoni, sio tuone mwilini. Ukishakiona rohoni kimetokea. Biblia inasema umekipokea, kimekuwa cha kwako. Ndio maana amesema hivyo kwenye Wagalatia, anasema hata anayemwendea Mungu kwanza aamini kama yupo, halafu anawapa thawabu wanaomtafuta. Aamini, sio amuone, sio lazima umuone. Kwani nani ameshakutana na Mungu hivi physical? It's by faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile unajua kwamba wewe ni mwanaume, si unajua kabisa, yani unajua kwamba wewe ni mwanaume. Nini kilikwambia kwamba wewe ni mwanaume? Lakini yani from nowhere unajua kwamba mimi ni mwanaume. The same to faith. Imani nakutaka iwe, yani umwamini Mungu kikamilifu kwamba ndiyo mimi nimeokoka na hivi ndivyo Mungu alivyosema kwa habari ya mimi na hivi ndivyo ilivyo. Imani inasema hivi ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yule aliyesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, aliyetuokoa si mwanadamu. Jamani, aliyetuokoa si mwanadamu, ni Mungu. Na aliyetupa ahadi si mwanadamu, ni Mungu. Biblia inasema si mwanadamu hata aseme uongo, ni Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Natamani upate dakika moja ya utafakari. Ni nini hicho kimekuwa kizuizi cha kwako kupiga hatua ya kuishi maisha yako ya ushindi? Ni nini hicho? Ni hofu gani hiyo? Ni hofu gani hiyo? Kuna watu wengine labda vita haziishi, yani natoka moja nenda nyingine, mara ya familia, mara ya nini, mara ya nini, mara ya kazini, anajikuta anahisi kama yeye sasa mambo yake yameisha. Je, ni kitu gani hicho? Biblia inasema Mungu yuko upande wako. Sasa kichukue hicho kitu kilinganishe na Mungu aliyeko upande wako. Katika jina la Yesu uvuke. Nasema uvuke. Uvuke. Kwa sababu Mungu yuko upande wako, uvuke katika jina la Yesu. Kuna mtu anatamani kupokea hatua leo ya kuanza kuishi maisha yake ya ushindi ambao Mungu amempa.
Anatamani apokee huo uwezesho. Yupo uwezesho mahali hapa. Unaweza kusogea mbele tukaomba pamoja nawe, lakini shauku ya moyo wa Mungu asubuhi ya leo ni kwamba ujue kwamba yuko upande wako, na kama yuko upande wako hakuna kitakachokuwa kinyume chako, kwa sababu umeokoka. Amenituma nikutangazie kwamba wewe unao ushindi, yani ushindi unaozidi ushindi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Enenda katika huo ushindi. Utakapoenda kazini, wakati watu wengine wanazungumza wanayozungumza, wewe zungumza ushindi, kwa sababu wewe ndani yako una ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Una vijito vya maji ndani yako. Roho Mtakatifu, vijito vya maji vinatiririsha ushindi. Jikumbushe neno la Mungu linasema nini kwa habari ya maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Hatuishi kwa kuenenda kwa kuangalia vitu vinavyoonekana, tunaishi kwa kuangalia visivyoonekana, kwa sababu hivyo vinadumu milele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na hapo ndipo maisha yetu yalipo, na hapo ndipo badiliko letu lipo. Ukibadilisha mtazamo wako, ukauona huu kuwa Mungu, ukaanza kumuishi huyu Mungu, nasema utatembea katika ushindi. Hiyo dhambi haitakutesa tena. Unatubu leo na kesho Jumatano unarudia, afu Jumapili unatubu tena, utavuka hapo, kwa sababu utatambua ndani yako leo ni mkuu na anakutaka uishije, kwa sababu amekupa sheria ya Roho wa uzima na anakupa uwezesho. Unaye Roho Mtakatifu. Ndio maana unapoenda kutenda dhambi, unapotaka kusema uongo, ndani yako nakwambia lakini mpendwa, usiseme hiki. Lakini kwa sababu unaisikiliza sheria ya dhambi na mauti, unajikuta umeishiwa nguvu, kwa sababu Mungu hawezi kukushika kiboko usifanye, japokuwa anaweza kufanya hivyo, lakini anakupa uhuru ushirikiane naye. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unatamani uwezesho. Kuna ushindi hujauona mahali. Kuna roho ya hofu. Jamani, hofu ni roho. Biblia inasema hivyo kwenye Wakorintho, wa Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa, sura ile ya kwanza mstari wa 7 kwamba Mungu hakutupa roho ya hofu. Kwa kumbe hofu ni roho na haijatoka kwa Mungu. Una hofu juu ya chochote kile kwenye haya maisha, ilete mbele za Bwana. Nasema ilete mbele za Bwana. Ilete mbele za Bwana asubuhi ya leo. Wewe fungu lako ni ushindi. Wewe fungu lako ni ushindi, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Hakuna kitakachokuwa juu yako. Shetelevalaswa. Katika jina la Yesu. Bwana ameliachilia neno lako asubuhi ya leo. Shauku yako ni kuona tunaishi, my God, ule ushindi ambao Bwana uliutengeneza pale Calvary. Asili ya ushindi wetu Bwana ni pale Calvary. Ikiwa ulishinda ile mauti ya aibu Bwana, ukafufuka, ukapaa, hiyo ndio asili ya ushindi wetu Bwana. Hofu, mashaka, kupungukiwa na chochote kile Bwana ambacho kinavuta hatua za watoto wako nyuma, kiachie kwa jina la Yesu.